Asante sana. Actually nitegemea wachezaji kuingia 23. Kuna baadhi ya wachezaji walichelewa, na ukiangalia kwenye mazoezi na kwenye mchujo nilitoa taarifa siku nyingi, so it's not acceptable mtu kuchelewa. So takriban wachezaji kama watano wamechelewa na automatically washajitoa kwenye mchujo, kwa sababu huu mchezo ni wa nidhamu na you need to show commitment na nidhamu kwenye mchezo. So tumebaki na wachezaji 12. Hawa wachezaji 12 imeturahisisha kulingana na muda wa kucheza. Imeongeza ma frames. Kwa mfano walitakiwa wacheze frame 3 lakini inabidi wacheze frame 5. So itawapa wao nafasi kujiprove kweli kweli. Ukishindwa qualify unajua umeshindwa tu. So itasaidia, na I think siku 2 au siku 3 kulingana ukweli, just a few games ambayo nimeona wachezaji wanacheza game nzuri sana. Na nikiangalia wachezaji ambao wako nje wanawakilisha taifa sasa hivi wakina Dula, Muhammad Hussein, it gives me hope. Tatizo ni kwamba as good as we are, nikiangalia wenzetu wapinzani kama South Africa, they are just as good if not better. So kweli game imeimprove sana Tanzania na tulipofikia, tatizo ni kwamba nchi zote game zao zimeimprove. Ukiangalia South Africa mashindano ambayo alivyokuwa, ukiangalia Commonwealth tumechukua namba 3, lakini ukiangalia other players right now wako Egypt wanacheza mashindano ya Heibo. So the competition is very high. Otherwise the level of pool kwa Tanzania imekuwa sana, lakini na wenzetu vile vile game inaenda juu. So kwa ujumla Afrika ni tunaenda mbele sana kulinganisha na dunia.
Kocha, tunapozungumzia mafanikio ya mchezo wa pool table Tanzania, hatuwezi kukuacha pembeni. Tunaona wachezaji sasa wanaenda nje kushiriki mashindano tofauti tofauti. Abdallah Hussein is on the way to Egypt kwa ajili ya kwenda kushiriki. Binafsi kutoka moyoni, how do you feel hayo mafanikio?
Actually cha kwanza inabidi nimshukuru mama, kwa sababu kaangalia mama amechukua mchezo kauweka karibu. Ukiangalia kwenye mpira mpaka anatoa hela wa magozi ku encourage. Na ukiangalia mama wetu Samia anafanya vyote hivi ni kwamba anajua huu mchezo unasaidia vijana, ni kama ajira. So the fact that tunapata vibali na sponsorship na vitu vingine na serikali ina support, ni kwamba huu mchezo unasaidia vijana, ni kama kuongeza ajira. Ukiangalia vijana kama wakina Hussein Abdallah wanaenda nje kucheza mashindano, wanapata maisha, wanapata exposure. Wengine kama Omari Akida unajua wanacheza South Africa. So the opportunity that serikali inatoka kwenye